Happy New Week wapenzi watazamaji kutoka sehemu ambazo mlipo. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Kuna swala ambalo ama kuna ujumbe ambao nimeweza kusukumiwa na mwanajeshi. Na nimeangalia huo ujumbe mpaka nimejionea huruma. Je, taifa letu la Kenya tunaelekea wapi? Ndugu zetu, dada zetu ambao wanafanya kazi ya wanajeshi wanalia. Sikiliza ujumbe huu jinsi ambavyo unasomeka. I'm a KDF soldier. Ile kitu tunaona kwa system haijawahi fanyika. Hakuna exchange ya uniform, boots, sweaters, etc. to military personnel. The funny thing is at a lunch ndio hiyo inatolewa. Our bosses wamewekwa kwa mfuko. They behave like hawajui what is happening. Askari wako frustrated. Hadi day by day they commit suicide. Really? What is happening with this regime? Sio ujumbe wangu mpenzi mtazamaji nimeweza kupika, ni ujumbe ambao nimeweza kupokea kutoka kwa mmoja ambaye ni mwanajeshi akisema kwamba yale mambo ambayo yanatokea kwenye system ya wanajeshi sasa hivi kwenye hii serikali ya Mheshimiwa Ruto hawajawahi yaona kwenye serikali ambazo zimepita. Wanasema kwamba hawabadilishiwi hata sare za wanajeshi, kumaanisha zile ambazo wako nazo zimezeeka. Uniform ambayo wako nayo imezeeka, viatu boots za kijeshi ambavyo wako navyo vimezeeka, sweaters zimezeeka, ila serikali haiwabadilishii. Hey, this is a crisis. Sio vizuri kuzungumzia swala la kiusalama, lakini this is a crisis. Kama serikali inanisikia, this is a crisis because huyu ni mwanajeshi mwenye amekuwa akifuatilia kanda zetu, ameona kutafuta nambari yangu na akanitumia, ameona ni heri atafute nambari yangu anitumie huu ujumbe ili niweze kuuzungumza, maybe utafikia idara husika waweze kuwapea sare. Let me ask you, wanajeshi wetu watafanyaje kazi kama hawana sare? Maybe kama wako na uniform moja, because ukiweza kuangalia hapa maybe wako na uniform moja hawajabadilishiwa. Kwani serikali inataka mwanajeshi aweze kuvaa uniform moja wiki mzima? Kuna zile ambazo zinapaswa kuweza kuoshwa, angalau zingine zikikauka. Maybe kuna zile ambazo zimeweza kuzeeka, wanapaswa kupewa zingine mpya. Wakati huu ni msimu wa mvua, wanapaswa kuweza kupewa sweta ambayo haijaweza kuchanika. Akaendelea kusema kwamba cha kushangaza zaidi, mpaka chakula cha maankuli cha mchana lunch serikali imeweza kuondoa, kumaanisha afisa wa jeshi atalazimika kugharamika kutumia pesa zake kuweza kujigharamikia chakula cha mchana. This is a crisis. Akasema kwamba wakuu wao wameweza kuwekwa kwa mfuko, kumaanisha kwamba wamewekwa mfuko na serikali. Akina Charles Kahariri wamewekwa mfuko na serikali. Huyu akasema kwamba the ABF wanajifanya kwamba hawajui kile ambacho kinaendelea. Ladies and gentlemen, ukiona mwanajeshi akilalamika, jua mambo yamekaa magumu. Ni heri watese mwananchi, lakini mwanajeshi mwenye analinda mipaka yetu ya taifa letu la Kenya, mwenye anahakikisha kwamba tunapata usalama wa kutosha, wapewe haki yao, wapewe chakula, wapewe sare, kwa sababu hawa ndio wanalinda taifa letu. Mfano, kuna taarifa ambazo niliweza kuziona jana kuwa wanajeshi wamekimbiza na wanatafuta genge la Al-Shabaab ambalo liliweza kuingia kwenye msitu wa Boni. Kumaanisha kama sio wanajeshi wetu, lile genge la Al-Shabaab lingepita msitu wa Boni likuje kufanya uhalifu maybe Nairobi. So wanajeshi wetu wanafanya kazi nzuri, wakaingia ndani ya msitu upande wa Boni Forest kuwatafuta haya magenge ya kijambazi ya Al-Shabaab. Jamani, serikali hii jeshi inafanya kazi nzuri. Wacha kuondoa chakula chao eti kwamba waweze kutegemea mshahara wao ndiposa waweze kupokea chakula cha mchana. Wabadilishie hata uniform. Na vile vile ninaambiwa sio jeshi peke yake ndio inalia. Hata kitengo cha wanaaskari hawa ambao wanarushia watu tear gas hapa nje wanasema kwamba wako frustrated hadi wengine wameanza kucommit suicide. Mfano, kwa wale ambao mnatazama taarifa za hapa nchini, mliona yule afisa wa polisi kutoka upande wa Mabei aliweza kuwaua watoto wake, watoto wa dada yake, na yeye akaweza kujitia kitanzi. Mawazo, frustration. Kumaanisha kitengo cha kiusalama katika taifa letu la Kenya kinapitia changamoto, kinapitia changamoto tele. Sio sare ambazo hawapewi, sio chakula, frustration ya hapa na pale. Ni heri serikali iweze kuwatesa wananchi, lakini kitengo cha kiusalama waweze kuwekeza pale. Hii inaonyesha mpasuko ambao upo ndani ya kitengo cha kiusalama, iwe jeshi iwe polisi. Kuna mpasuko, there is a division whereby these young men, these boys and girls, they feel that they have been betrayed by their leaders. Because unasikia our bosses wamewekwa kwa mfuko, they behave like hawajui what is happening. Wanahisi kwamba wamekuwa betrayed, kumaanisha kwamba kuna mpasuko. Kuna wale ambao wanahisi kwamba wametengwa na wakubwa wao, na kuna wale wakubwa wao ambao wameweza kuwekwa kwa mfuko na serikali. What is this happening now? Sio eti kwamba taifa letu linakosa pesa kuweza kuwanunulia sare wanajeshi. Sio eti kwamba jeshi zetu ama sio eti kwamba serikali yetu imeweza kukosa pesa. Angalia hizi pesa zenye wanasiasa wanaenda kuchafua, mfano kama vile kuenda kuhongana upande wa Mlima Kenya, kuwaonga wananchi waweze kufika kwenye mikutano ya rais. Zile ni pesa ambazo zingetumika kuweza kuwanunulia hawa ndugu zetu, dada zetu sare, kuwapea chakula cha mchana, waendelee kuchapa kazi yao kwa sababu wanachapa kazi nzuri. I don't know this person, but I have received ujumbe. Nimepokea ujumbe. Mimi simjui, nimepokea ujumbe. Kumaanisha kwamba wamejaribu kuwafikia ama kufikia kutuma ujumbe kuelekea kwa wakubwa wao, lakini ujumbe wao haufanyiwi kazi. Mpaka wameamua kunitafuta mimi mtu wa media kufikisha ujumbe kuelekea kwa wananchi na maybe wale ambao wanasimamia sekta ya kiusalama kuweza kupata ujumbe kama huu. Kama wananitazama, na mimi ninajua kwamba tunatazamwa na watu wengi kabisa, ninajua kwamba tunatazamwa na wale ambao wengine wao wanafanya kazi katika serikali, wengine ni wakubwa wa kiusalama. Tafadhali, kama wewe ni mkubwa wa kitengo cha kiusalama, hakikisha kwamba ujumbe huu unafanyiwa kazi. Our boys and girls are crying. Hawana sare, hawana boots, hawana uniform, hawana lunch, mnawatolea. Wengine wameanza kuingiwa na mawazo. Jaribu kuminimize ile budget ambao mnatumia kupigia siasa, kwa sababu hatuoni kama mnatupea maendeleo katika taifa letu la Kenya. Ni siasa mnapiga. Jaribu kuminimize pesa hizi ambazo mnachafua chafua hapa nje kuonga watu wafike kwenye mikutano yenu. Minimize, wanunulie hawa boys and girls chakula, wapee uniform, waendelee kulinda taifa letu la Kenya. Bila hawa Ndugu zetu wanajeshi, moso wanajeshi, bila hawa ndugu zetu wanajeshi pamoja na maybe kitengo cha kipolisi, si wote ambao ni wabaya, taifa letu la Kenya litazama. Hawa ndio wanatuokolea kwa kitengo cha kiusalama, wanapaswa kuweza kutunzwa vizuri. Sijui wazo lako ni lipi, ila ni hayo tu ambayo nilikuwa nayo, nimeweza kuyafikisha mahala ambapo yanahitajika kufika. See you in the next video. Hii inaonyesha kwamba kuna mpasuko ndani ya kitengo cha jeshi na polisi. Mwenyezi Mungu akubariki. Ukiona wameamua kufikisha ujumbe kama huu kwangu, jua kuna utofauti ambao umeweza kuzuka. Maybe walijaribu kufikisha ujumbe kwa wenzao, ujumbe huu haukuweza kufanyiwa kazi. See you in the next video.